Kama vile Biblia inasema wakati wa Paulo alipokuwa anafanya ibada, vile watu wengi waliokoka na wakamwamini Mungu kupitia Paulo, hivyo ndivyo niliona siku ya jana ikifanyika. Amen. Maanake ukiona mtu anafanya mkutano mpaka inaelekea saa 2 za usiku na bado watu wamekatalia uwanja, wanauona mkono wa Bwana. Haleluya. Yes. Amen. Ama hujai kujua mahali kuna roho wa Mungu, wakati ule roho wa Mungu anatawala, ukiwa umekaa chini, hata mtu hasikii njaa. Yeah. Ni kweli? Mtu hasikii njaa, hata hausumbuliwi na haja, unakaa tu na hata hauboeki. Haleluya. Imagine watu wamesimama hivyo kutoka saa 10 za mchana mpaka saa 2 za usiku na hawaondoki, wamekaa wametulia. Miujiza nayo inatendeka, wanashangilia tu. Ukiona hiyo tape utafurahi sana. Amen. Na kila mtu anauliza nitafikiwa saa ngapi? Na wale waliofikiwa nao wakafurahia sana. Amen. Jambo moja nimefahamu ni ya kuwa wakati ule ninaombea mtu, kama saa hii nikikuombea, jina la Bwana libarikiwe, alafu uondoke kama amen. Maanake ni watu waliokuwa wamekuja na unaona kweli mtu anakuwa na imani. Kama leo nikiombea mambo yako itakuwa sawa sawa. Mambo yako yote sema yatakuwa sawa sawa. Sema amen. Na kuna dhabihu unaweza ukafanywa kama wakati wa Israeli. Wakati wa Israeli siku moja kulikuwa na mfalme mmoja alikuwa anaitwa Barak. Jina la Bwana libarikiwe. Na Barak alikuwa mfalme. Na Barak alipoangalia na akaona kuendelea kwao Israeli, unajua binadamu ni wawivu. Binadamu ana mawazo mengi. Haleluya. Baraki alipoangalia na akaona kuendelea kwa Israeli, hakufurahia. Haleluya. Na kwa hivyo vile alio, manake ukisoma katika kitabu cha Hesabu 22, Baraki alipoona vile Israeli wanaendelea, alienda na kutafuta mchawi aje laani Israeli. Sababu gani? Yeye mwenyewe anasema alienda kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Balaam. Balaam alikuwa mnabii. Jina la Bwana libarikiwe. Manake sisi manabii kuna uwezo fulani tumepewa na Bwana. Sema amen. Nikiombea wewe, manake nina uwezo, nina maso fulani nimepewa na Bwana. Nikiangalia wewe nione maisha unaoishi si maisha yako, huwa ninauliza Mungu maisha yake iko wapi? Manake kila mtu anafaa kuwa na maisha mema. Haufai kuteseka, haufai kuhangaika. Huwa ninauliza, ndio unaona sasa sikia ninaangalia mtu. Ninakuangalia tu, ninaangalia tu. Mimi sikuangalia na maisha ya kawaida. Sema hivi. Sasa nikwambie kitu. Sisi manabii waonaji kuna uwezo fulani tumepewa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama leo nikiombea wewe, kama leo nikiombea wewe, yeyote alikuwa anakunenea mabaya, atauliza ni wewe ama ni mwingine, na wewe unasema ni Bwana. Hey, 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 hey. Sema amen. Nina uwezo, tuna uwezo fulani sisi tumepewa na Bwana kama haujui. Jina la Bwana libarikiwe. Nikikuangalia tu, nikuangalie na nikuangalie tu, ninaweza kujua maisha unaoishi ni yako ama si maisha yako. Amen. Nitajua. Nikikuangalia tu na macho hivi nikuangalie, nitajua huyu mtu maana anaishi maisha sio yake. Haleluya. Na mtu yeyote anaweza kuhubiri, mtu yeyote anaweza kusoma Biblia na aseme vile Biblia inasema. Anaweza kusema Zakayo alikuwa na Zakayo alipanda juu ya mti na kila mtu anajua. Mtu yeyote anaweza kuhubiri. Amen. Mtu yeyote anaweza kufanya nini? Mtu yeyote anaweza kuhubiri. Si kila mtu anaweza kufanya mambo mawili. Si kila mtu anaweza kufanya miujiza, na si kila mtu ambaye anaweza kuona mambo ya mtu. Hiyo ni kipawa. Si kila mtu anaweza kufanya nini? Miujiza. Kila mtu anaweza kuhubiri. Naweza kusimama na aseme Biblia inasema Zakayo alikuwa alipanda juu, na hiyo tunajua hata tulipokuwa shule tuliambiwa na mwalimu. Na kitendo moja Zakayo alipanda ya kuchagaza, alipanda juu ya mti na Yesu akawa mgeni wake. Hata mtoto mdogo hiyo anajua. Ama si kweli? Lakini si kila mtu anaweza kufanya nini? Kufanya muujiza ama kuona mambo ya watu. Haleluya. Na ukisoma katika Biblia wakati wa Israeli, wakati ule, wakati wa mfalme aitwaye Barak, yeye mwenyewe Barak alipoangalia na akaona kuendelea kuna vilikuwa kufanyikiwa kwa Israeli, hakufurahishwa na ile jambo. Na kwa hivyo Barak akawa anatafuta mtu ambaye aliye na uwezo wa kulaani ama wa kufunga. Na ukisoma katika Biblia, Biblia inasema Baraki akaenda kwa Balaamu akamwambia, njoo unilaanie watu hawa kwa kuwa wanafunika uso wa nchi, yani wanafanyikiwa, yani wako na magari, wako na manyumba, wamekaa maisha mema. Kwa hivyo Baraki akaenda kwa Balaamu akamwambia Balaamu aje alaani Israeli. Lakini wakati Balaamu alikuwa anaondoka kwenda kulaani Israeli, alikuwa na farasi, na alipokuwa anaenda farasi ilikataa kwenda. Walipokuwa njiani farasi ilikataa kwenda. Sababu gani ilikataa kwenda? Iliona malaika mbele yake. Sema amen. Na kitu kama hiyo ndio nataka kuweka ndani yako. Yeyote atakayeenda kwa mchawi ama kwa mganga, wakijaribu kusukuma majini, majini yenyewe inaona malaika, inasema sitaenda kwa huyu, sitaenda kwa biashara yake, sitaenda. Wayaya. Sema amen. Mimi ninakuambia utaishi karibu na wao, na wakijaribu kwenda wapi, mahali wataenda, ile mapepo yao ndio itasema, ingawaje kule kwingine ninaenda, kwa huyu mama siendi kwake, kwa ndoa yake sitaiharibu. Unajua haujui ni kwa nini nimechelewa. Nimechelewa ndio wale wataboeka watoke, wale watabaki niwafanyie hiyo. Sema hivi. Ambia mwenzako leo wachawi watapiga duru. Ambia mwenzako leo wachawi wote watapiga duru. Sema amen. Baraki mwenyewe alienda kwa Balaam, na Balaam alipokuwa anaenda kulaani Israeli, sababu ya Israeli kulaaniwa walikuwa wamefanyikiwa. Sema amen. Nataka leo nikuombee. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama kuna watu wamezoea kurogaroga nyinyi, kama kuna watu wamezoea kuendea nyinyi kwa uganga na kwa uchawi, hawa watu wote watakufa. Hawa watu wote watakufa. Semeni watakufa. Sema hawa watu wote watakufa. Sema amen. Balaamu mwenyewe alikuwa mwonaji, na alipokuwa anaenda, sema amen, alipokuwa anaenda kulaani Israeli, sababu Baraki amemwambia njoo unilaanie watu hawa. Sababu gani walaaniwe? Walaaniwe kwa kuwa wanafunika uso wa nchi. Lakini Biblia inasema walipokuwa wanaenda, farasi ilikataa kwenda, farasi ilikataa kwenda. Ninasema kuanzia siku ya leo, wale waganga wote wa kioo, kama kuna mtu atakwendea kwa wao, hiyo kioni na kivunja, hiyo kioni na kivunja. Sema kivunjike. Sema amen. Kama basi vile farasi ilikataa kwenda, hivyo ndivyo ninaona adui yako akiuza ng'ombe ndiye akwende mahali ataenda, majini nitakataa kuja kwako, majini nitakataa kuja kwako. Nani ninamaanisha hivi? Kila silaha na kila silaha itakayoinuliwa kinyume na wewe haitafaulu kwa jina la Yesu. Majini haitafaulu. Ninamwambia huyo mchawi kazi yake yote imeisha. Sema kazi ya waganga na wachawi imeisha. Sema ninakwambia hivi siku ya leo, yeyote alikuwa anakuendea mahali anaenda itagonga ukuta, mahali anaenda itagonga ukuta, mahali anaenda. Ninakwambia siku ya leo, yeyote anakuendea mahali, hata stukia umepita mbele yake, hata stukia umepita mbele yake, sema nitapita. Unajua saa zingine mimi watu wananitafutaka na niko katikati yao. Jana mtu ameniuliza, huyu Pastor Wami atafika saa ngapi? Nikamwambia wewe ngojea tu kidogo, wewe ngojea tu kidogo. Ninasema waganga wote na wachawi tunakwenda kuwatetemesha. Semeni watatetemeka. Sema amen. Nikwambie kile siku ya leo, ile mara walipeleka kwa waganga na wachawi, mtaletewa usiku. Mtaletewa usiku. Sema yes sir. Sema amen. Mimi nakwambia wakati Baraki alienda kwa Balaamu, jina la Bwana libarikiwe, akamwambia sasa ninataka ukuje nilaanie Israeli. Wakati Balaamu alikuwa anakuja kulaani Israeli, farasi ilikataa kwenda. Sababu gani ilikataa kwenda? Iliona malaika hapo mbele yake. Ninakwambia kuanzia siku ya leo, kama kuna mtu atakwendea kwa mchawi, wakienda kwa mchawi wa kioo, wakiita jina lako, badala ya wewe kutokea, malaika ndiye atatokea, na akishatokea kuna kitu itafanyika. Hiyo kioo yote inavunjika, hiyo kioo yote inavunjika. Semeni inavunjika. Sema amen. Hakuna mtu akilaani Israeli. Kitabu cha Hesabu 22:12.
Sema amen. Sikujua mtu anaweza kafanyiwa dhabihu asija karogwa. Sema amen. Nataka nimwitishie mali yenu. Nataka nimwitishie mali yenu. Na niko serious. Haya, niko serious. Sema amen. Na kama kuna mtu alichukua pesa akaenda kwa mganga, akapea mganga pesa ndio akuhangaishe. Nataka tuitishe huyo mganga hizo pesa nikupee wewe. Sema amen. Na ndio ujue hizo pesa ni mzuri, uniletee fungu la 10 nikule. Sema amen. Kwanza siku ya leo, Roho atendaye miujiza atakuja ndani yako mara moja. Atakuja ndani yako mara moja. Sema amen. Sema amen. Usikuwe na wasiwasi. Ambia mwenzako usikuwe na wasiwasi. Ambia mwenzako usikuwe na wasiwasi. Saa imefika. Nikakumbuka ile neno Yohana alisema, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na kwa Bwana. Kila roho isiyomkiri Yesu. Wakristo wengi wako na shida, maanake hawaelewi njia ya kukemea mapepo. Hawaelewi njia ya kukemea majini. Hauwezi kukemea jini na jina la Jehova. Hauwezi kukemea jini na jina la Mungu. Utakemea jini na jina la Yesu. Ninakuambia siku ya leo, yeyote aliyepita kinyume na wewe, ile pesa alienda nazo, tutaitisha ya mara moja. Tutaitisha ya mara moja. Mtu aseme mara moja. Sema amen. Msikuwe na wasiwasi, msikuwe na wasiwasi. Ingawaje wamemtesa, masaa imefika, tunyakue ile pesa yao. Tunasema ni tunyakue. Ninakwambia dada yangu na ndugu yangu, usikuwe na wasiwasi. Ingawaje walienda kwa majini, tunakwenda kutuma malaika wetu, tunakwenda kutuma malaika wa mbinguni, tunakwenda kutuma malaika. Mtu aseme malaika. Sema amen. Mkinywa kitu kiko na sumu, hiyo sumu haitamdhuru. Sema amen. Hiyo neno mimi nakuwa nimelikamata sana. Sema amen. Niliambia watu, nikiambia wewe utembee njiani, uokote simu, toa laini, weka yako. Mtu mmoja akasema, pastor amesema watu wakaibe. Kuokota ni kuiba. Kama ni kuiba ni sawa basi. Tupelekwe Central. Sema amen. Ambia mwenzako Mungu anakupea akili. Anakupea nini? Akili ndio Mungu anapea mtu. Nataka nikuombee kitu siku ya leo. Usihame mahali nataka kuhama. Nataka leo tuweke nadhiri na Mungu. Utahama hapo ukienda kwako. Hey! Sema nitahama hapo nikienda kwangu. Unajua ni kwa nini? Roho ya kuhamahama haitokana kwa Mungu. Maana wakati ule unahamahama unastukia vitu zinavunjika nini nini. Sasa saa hiyo unaendelea ama unarudi chini? Unarudi chini. Mimi nitamwambia Bwana ukihama hapa uende kwa nyumba yako. Sema amen. Ili maana ukisema kana alikuwa anakaa hapa akahamia ng'ambo ile. Kule ni kwa nani? Ni kwa fulani. Sitaki waseme hivyo. Nataka waseme alihama hapa akaenda pale. Kule ni kwa nani? Ni kwake. Sema ni kwangu. Sema amen. Mko tayari tushike mali hapa Nairobi? Eh? Mko tayari ama mko tayari? Unajua saa hii tunakaribia wakati wa uchaguzi. Amen. Wakati wa Barak, Barak alikuwa mfalme. Si nilikueleza hivyo? Barak alikuwa nani? Na Barak aliangalia akaona kuendelea kwa Israeli vile wanaendelea na vile wanafanyikiwa. Na kwa kuwa yeye mwenyewe Barak hangelaani, akaenda kutafuta mtu ambaye aliye na uwezo wa kulaani. Na kwa hivyo Barak akaenda kumuita Balaam. Na Balaam naye alipokuwa anakuja, hapo ndipo farasi ilikataa kwenda kwa sababu iliona malaika, na malaika alikuwa na upanga. Malaika alikuwa na nini? Malaika alikuwa na upanga. Amen. Nataka uelewe hivi. Si kila mtu anaweza kulaani na si kila mtu anaweza kufunga. Si kila mtu anaweza kuroga na si kila mtu ambaye anaweza kufanya mambo ya kiuchawi chawi. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wale haswa waliowezeshwa na kishetani kufanya ile mambo. Na sisi manabii tumepewa na uwezo na Mungu kufungua waliofungwa. Sema amen. Maana kama basi Barak angeweza kulaani Israeli, hangeenda kumuita Balaam, angewalaani tu. Kitabu cha Hesabu kuu 22. Hesabu.
Mstari wa 10 inasema hivi: Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana Wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaufunika uso wa nchi, basi njoo unilaanie watu hawa. Labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. 12. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa.
Good. Piga Yesu makofi. Haleluya. Lakini saa zingine mtu anaweza akakaa akafikiria, maanake ukiangalia Biblia inasema Barak ametumana kwa Balaam, na Barak anasema kuna watu walitoka Misri, sasa ni Waisraeli. Jina la Bwana libarikiwe. Walitoka Misri. Na yeye mwenyewe aliangalia akaona, sasa nikianza vita hawa watu sitaweza kupigana wao, sababu wamefunika uso wa nchi, yani wamefanyikiwa, wameendelea, wako na magari, wako na nini, wamefanyikiwa. Kwa hivyo yeye mwenyewe akaona sasa nikipigana watu hawa sitaweza, lakini wakilaaniwa nitapigana na wao na nitawaweza. Sema amen. Kumbe wanaweza kulaani wewe ndio ukuwe na umaskini, ndio usiendelee. Nimejua ni nini walifanyia wewe, na ndio nataka niwagonge na laana yao. Sema wagongwe na laana yao. Haleluya. Tunamwona Baraka anatumana kwa Balaamu, Balaamu aje laani Israeli, na anasema sababu gani? Wanafunika uso wa nchi, wanafunika uso wa nchi. Nimekemea roho ya laana sasa hivi, nimekemea roho ya laana sasa hivi. Haleluya. Kumbe shida zingine mnaona watu wako nazo, kukosa kazi ni mtu aliwalaani. Kukosa nini? Kukosa pesa. Kumbe mtu anaweza kushika kitu yako hivi, anaweza kushika pesa yako hivi, ailaani, aseme mwenye ametoa hii pesa na asipate ingine kama hii, na ukose. Laana ni mbaya sana. Laana ni mbaya sana. Kumbe wanaweza kuangalia biashara yako inaendelea, waone inafunika, inafunika biashara zao, yaani imeendelea, uko na stoko ya kutosha, waseme huyu naye ako na maringo, basi hiyo biashara yake iishe, tuone atakuwa na liga na nini, na kutoka hapo ufilisike. Na kama ulikuwa umeendelea ukafilisika, hiyo roho ikuondokee. Sema hiyo roho iniondokee katika jina la Yesu. Sema amen. Lakini kuna mahali Biblia inanifurahisha, inasema alipokuwa Balaamu anatoka kwenda kuwalaani, Mungu ndiye alimwambia usiende pamoja na watu hawa, usiende kulaani watu hawa. Sababu gani? Wamebarikiwa. Wamefanya nini? Watu hawa. Sema mimi nimebarikiwa. Sema mimi nimebarikiwa. Sema mimi nimebarikiwa. Sema amen. Laana ni mbaya sana. Na wakati tukao tunaomba, kama nyinyi kwenu nyumbani huwa hamuendelei, hamfanyikiwi, hamfaulu, kwa kuwa kuna mtu alilaani nyinyi, wakati nitakuwa ninaomba, nitawaweka watu wenu kwa maombi. Nitawaweka kwa maombi. Haleluya. Sema laana ni mbaya sana. Sema laana ya wachawi iondoke kwa boma yetu katika jina la Yesu. Amen. Laana ni mbaya. Mtu anaweza akaangalia akaona kuendelea kwako, aona ni kaa utakuja kufanyikiwa sana, akulaani. Balaamu anakuja kulaani Israeli, lakini sauti inatoka mbinguni. Amen. Manake si kila mtu anaweza kulaani. Baraki mwenyewe alikuwa mfalme, na kwa hivyo alienda kumuita Baraki alikuwa mfalme, na kwa hivyo alienda kuita Balaam. Balaam akuja laani Israeli. Sababu gani? Baraki mwenyewe hawezi kulaani, na hata akalaani, ile laana haiwezi kufanya kazi. Ndio naona wengine, mtu anaweza kaidia mganga amlete kwa mlango wa nyumba yako, alaani hiyo nyumba, aseme watoto wa hii boma. Ushai kusikia saa zingine nikihudumia mtu ninamwambia kuna mtu fulani alikuwa amekuja kwenu, kuna huyu mama alikuja kwenu.
Kama jana nilipokuwa na hudumu niliambia mtu mmoja alikuwa na spirit ya maji ndani yake, yaani usiku akilala alikuwa anaogelea kwa maji kama samaki usiku akilala. Sasa mkiwa naye kitandani, unaona mtu tu anafanya hivi, anafanya hivi, jana anatembea tu kama samaki samaki jana. Sasa wakati nilikuwa ninaomba, nikamwambia Bwana, na kila roho isiyomkiri Yesu ni Bwana na ikeme na iondoke. Ule mtu akaanguka pa kuanguka. Sasa vile yeye hufanya usiku, akaanza sasa anaogelea kwa maji sasa. Ndio sasa wakati aliletwa pale jukwani, kamuuliza, "Oh, habari saa?" Sema mzuri sana. Naona ndani yako usiku ukilala unaota tu kama unaogelea kwa maji. Asema, "Yee, hiyo ndio imenisumbua sana." Nikamwambia nikaa kuna spirit ya kifo na kwa dama. Nikamuuliza swali, nimuuliza swali hivi, nani alijinyonga? Unajua vile yule mtu alisema? Alisema baba yake ndiye alijinyonga, sababu walikuwa na kuvurutana na ndugu yake. Sasa vile alivurutana na ndugu yake akajaribu kukimbizana ile saba na mwishowe ilienda. Akaona sasa yeye hana maisha. Kitu gani alifanya? Alijinyonga. Sasa na yeye mwenyewe kijana nilikuwa namwambia, ni jana anaongea habari za jana, amejaribu kujiua mara tatu. Unajua sababu gani? Yule ndugu ya baba yake, si ni anko yake, alienda kwa mganga Uganda. Alipoenda kwa mganga akawa anafanya uchawi, anafanya uchawi. Mwishowe akaongea na yule mganga akamwambia, sasa kwa vile ninaona bado tunajaribu kufunga watu na bado wanajenga na vijana wake sasa wamemaliza shule, kuja unilaanie watu hawa. Na kusema kweli, mganga alikuja. Akaja sasa pale kwao kwa boma ni karibu na mto. Akaja akachukua maji akakunywa, akameza maji hivyo ikakaa kwa mdomo. Akaenda karibu na mlango wa hii familia akatema hiyo mate maji pru. Akasema mtakuwa mnamwagika hivyo pru. Hivyo ndivyo alifanya. Hivyo ndivyo alifanya nini? Hivyo ndivyo alifanya. Sasa kutoka hapo ndio sasa wakati mganga alirudi kwake Uganda, babake huyu kijana aliamuka, aliamuka na alienda msituni na ng'ombe zake. Vile ameenda na ng'ombe, akatoa kamba ya ng'ombe. Psst, kajinyonga. Watu walipata amejinyonga, amekufia pale. Alipatikana baada ya siku 2. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Na hasa vile sasa nilikuwa namwambia kuna kitu niliambia Bwana. Nimwambia manake yule mzee bado wako. Babake alikufa. Lakini mwenye aliua baba yake yuko. Hata mganga hajakufa. Mimi niliambia Bwana, sababu huyu mtu alifanya hiyo kitu na akaona sasa ameweza watu, manake babake ndiye, unajua kama baba yenu yuko, mtakuwa mkihitaji jambo mnakwenda kumuuliza. Si ni kweli? Amen. Mzazi wa mtu akiwa ni muhimu sana. Ni muhimu zaidi. Haleluya. Ni muhimu zaidi akiwa. Hata hakuna mtu anaweza kuja kuingilia hiyo boma. Sasa vile baba yao alikufa, nikaa sasa waliona maisha nikaa waliona maisha imewalemea, na kutoka hapo kijana hata hatuliagi mahali pamoja. Anahisi tu kusuguka tu, saa zingine anasikia jue, saa zingine hiyo kitu inamuondokea. Sababu kuna mtu aliwaendea kwa uganga, akaleta mtu akalaani hiyo boma. Pengine uko hapa katika ibada ya siku ya leo, na kusema ukweli, ukiangalia kuna mtu fulani alikuwa anavutana na wazazi wako, na ilifika mahali yule mtu akanyamaza, na hamjui alifikiriaje. Pengine kule kunyamaza kwake alinyamaza kwa kuwa kuna mtu alileta akafanya vitu fulani, na kwa hivyo akamwambia na wewe usiongee, vile tumefanya hizo ndizo zitawamaliza. Maana kazi ya wachawi na waganga ni kuendea watu usiku. Na kama uko hapa siku ya leo na kuna mtu alikuja akaleta kitu kibaya, nitamgonga na hiyo kitu. Nitamgonga na hiyo kitu. Sema atagongwa na hiyo kitu. Katika jina la Yesu. Sasa yule ndugu yangu, maisha ile alikuwa anaishi si maisha yake, alikuwa anaishi maisha mateso. Kwa nini nyinyi kwa boma yenu hamfanyikiwi, hamfaulu? Pengine kuna mtu alikuja akafanya vitu. Na wabaji wote mlioenda kwao, wao utamuka kusema mumefungwa, mumerogwa, mumelaaniwa, hamuendelei, hamufanyikiwi. Wabaji wote mnaenda kwa wao. Kila mwombaji si ati haoni shida ambayo problem ambayo iko kwenu. Wengine wanasema mlirogwa, wengine wanasema mlifungwa. Sasa na mimi leo kuna kitu nimetaka kumuuliza Mungu. Mwenye alimroga ni mtu alienda ama ni kuletwa aliletwa? Tuko pamoja? Amen. Ni mtu alienda ama ni kuletwa alifanya nini? Maana saa zingine wanaweza kuchukua kitu waende, wanaweza kuchukua nguo nini nini waende. Na wanaweza kumleta akuje huko alale kwa mama yao, ndio usiku aamuke afanye vitu.
Sasa leo mimi nataka kumuuliza Mungu kusema ukweli, maana nikiangalia ninaona maisha unaoishi kuna kitu ilifanyiwa. Ni mtu alienda ama walikuja na ule mtu? Maanake ukiangalia katika hii familia nyinyi wote mko na shida, hakuna yule anaweza kusaidia mwingine. Ndoa hasifaulu, hamfanyikiwi, hamuendelei, yani mnaishi kuhangaika na kuteseka. Ni mtu alimwendea akaleta mganga, ama wao ndio walienda wakafanyiwa vitu, ndio nyinyi mkafungwa, nyota zenu zikafunikwa. Kufunikwa ni tofauti na kufungwa. Kufunikwa ni kitu kiko lakini kimefunikwa. Mnanielewa? Amen. Pengine walifunika nyota zenu. Nimekwambia kufunikwa na kufunga tofauti. Kufunikwa, kitu imefunikwa. Amefunikwa uso wake. Kwa hivyo nyota anayo lakini imefunikwa, kwa hivyo haoni mbele. Ni kweli anang'ang'ana anafanya biashara, lakini si ile biashara inaweza kumsaidia. Sababu gani? Amefunikwa. Sema sitaki kufunikwa katika jina la Yesu. Sema amen. Kilikuwa kimefanya nini? Wewe vile naona kulingana na vile unafikiria mambo na unapanga mambo, ni kweli nyota yako uko nayo, lakini imefunikwa. Na ndio ninataka ile kitu kilifunika tukitoe. Tukitoe. Sema kitolewe. Sema amen. Na nikiombea wewe maombi ya siku ya leo, ile kitu kilifunika nyota yako, hiyo ndio tutatoa, ndio nyota yako iweze kuona mbele. Sema amen. Kwa nini ushawahi kujiuliza ni kwa nini kila wakati nikihubiri ninasema hakuna mtu aliyezaliwa aishi akiteseka, aishi akihangaika? Mahangaiko na mateso ni maroho yanayotokana na mwovu Ibilisi. Kwa kuwa ukisoma katika Biblia, Biblia inasema wakati ule Muumba alikuwa anaumba binadamu, hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na malaika, na kwa hivyo walisema na tuumbe mtu mfano wetu. Kwa hivyo wewe ni mfano wa Mungu. Lakini ukiangalia mashida ulionayo na mateso ulionayo, ni kweli kuna kitu kibaya ilifanyika. Na nataka hiyo kitu itolewe katika jina la Yesu. Sema, Bwana Mungu wangu, sitaishi nikiteseka, sitaishi nikihangaika. Na kama kuna mtu alienda kwa mchawi akamwita mchawi atulaani sisi, huyo mtu ile njia alipitia akija, mapepo aliyeleta kwetu irudie kwa hiyo njia, kwa hiyo hiyo tu irudie kwa hiyo njia katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Na wakati tutakuwa tunaomba, kama kuna madada zenu ama madugu zenu ambaye hawako katika ibada hii, na kusema ukweli wanahangaika ama wanateseka, nitawaweka kwa maombi. Amen. Na kama ni mtu aliletwa hapo kwa boma akaroga mshanga wenu, akaroga mshanga wenu, ndio nyinyi msije mkafaidika, ndio nyinyi msije mkafaulu, nitatuma malaika huko. Haleluya. Ninamuona mtu aliyeletwa kwa boma yenu alaani nyinyi, afunge nyinyi.
Yes.
Na sasa wafanye nini?
Na waniite.
Sema amen.
Amen.
Mimi huwa sinaga wasiwasi hata mtu akinitakia mabaya. Unajua ni kwa nini? Mimi huwa tu natafuta uhusiano mwema na Mungu. Maana nasema Mungu ndiye mambo yao. Kama siku ya leo, jina la Bwana libarikiwe. Nikuambie kitu. Unajua sababu ya Balaam alipokuwa anakwenda kulaani Israeli, unajua vile Mungu alimwambia? Alimwambia usiende kulaani watu hawa kwa kuwa wamebarikiwa.
Amen.
Wamefanya nini?
Wamebarikiwa.
Kama ni wengine wangeendewa kwa Balaam, Balaam angeenda na walaani. Lakini kwa kuwa ni Israeli na kuna alama fulani walikuwa wamewekwa, kwa hivyo hawangelaaniwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ile alama waliokuwa wamewekwa ati mtu akiwaendea mahali fulani, mapepo yenyewe yatakataa kwenda kulaani wale watu. Ndio nataka hiyo dhambi nikufanyie na wewe.
Amen.
Na yeyote atakayekuendea kwa mchawi ama kwa mganga, ile uchawi, ile majini yenyewe itasema sitaenda kwa huyu kwa kuwa amebarikiwa.
Amen.
Amefanya nini?
Amebarikiwa.
Amebarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Manake Balaamu mwenyewe alikuwa ametoka kwenda na alikuwa ameambiwa usifanye nini?
Usiende, lakini anaenda. Alipokuwa njiani ndiye anaambia, usiende kula. Ni Mungu kwanza mwenyewe alikuwa anamwambia usiende kulaani watu wako kwa kuwa watu hawa wamebarikiwa. Sema amen.
Amen.
Kwani Musa alifanyia nini hawa watu? Maanake mwanzo wa Israeli, Mwisraeli walikuwa na Musa, walikuwa na Ibrahimu na kisha wakawa na Musa. Kwani ni nini walifanyiwa? Kuna dhabihu fulani walifanyiwa. Kumbe sisi waonaji kuna kitu tunaweza kufanyia wewe. Hata mtu akichukua nguo yako akwendee mahali fulani, mambo yake igoge ukuta. Mambo yake igoge nini?
Ukuta.
Kuna maombi fulani walifanyiwa na Musa. Kuna maombi fulani walifanyiwa na akina Ibrahimu. Na ile maombi walifanyiwa nataka nifanyie wewe siku ya leo.
Amen.
Ninataka nifanyie wewe siku ya leo.
Amen.
Na kama unaogopa kwenda nyumbani kwa kwako na wachawi, nenda na hakuna kitu watakufanyia.
Amen.
Nenda na hakuna kitu watakufanyia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi ninashangaa, mimi ninaona watu wanaenda kwa waganga na wapi wanapewa kamutia na nenda uweke kwa mlango majini hautaruhusiwa majini. Na ukiambia mtu sasa kwa vile wao, sasa nikwambie kitu siku ya leo. Mchawi ama mganga, andu yako anaweza kuuza ng'ombe ndiye aende akakuroge. Yeah?
Ndio.
Ama si kweli?
Ni kweli.
Andu yako anaweza kuuza gari ndiye aende majini ikumalize. Andu yako anaweza kwenda kwa bani akakopa loan ndiye aweze kukuhangaisha. Lakini ukiambia Mkristo mwambie sasa kwa vile maadui zako wanaonekana walienda kwa uganga wakafanyia wewe uganga ndio usifaulu. Sasa na wewe kwa vile wao wanaonekana walitumia pesa, walitumia mali yao, walitumia pesa kukuhangaisha, na wewe toa mbegu fulani tufanye dhabihu, zile vitu walifanya zisije zikakuaffect. Nasema ninalipishwa. Unalipishwa nini? Hii ni problem ambayo iko na watu wengi. Anasema hii, kwani maombi inalipishwa? Maombi hailipishwi, lakini nataka ufahamu ya kuwa aliyekuendea alienda akatoa mali. Alijitolea na akatoa pesa zake.
Amen.
Tena akaamuka saa 9 za usiku.
Amen.
Akawa halali usiku.
Yes.
Anazunguka ndiye kwa
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi